Hatua hazina uswahili, hatua hazina mbwembwe, hatua hazina mavazi.
Karabas. Rekobos. Rekoba.
Maana kuna watu wameokoka hawana mavazi. Oh, kuna watu wameokoka hawana sura nzuri. Kuna watu wameokoka wana sura nzuri. Kuna watu wameokoka wana mambo mazuri, lakini wamemwona Mungu mzuri zaidi ya vyote. Unapopata neema ya kuisikia sauti ya Mungu katikati ya sauti nyingi, hiyo ni neema ya ajabu sana. Unapopata neema ya kumwelewa Mungu katikati ya vitu vingi vinavyoeleweka, hiyo ni neema ya ajabu. Unapopata neema ya kumwomba Mungu wa kweli katikati ya miungu mingi, hiyo ni neema ya ajabu. Unapopata neema ya kumpenda Mungu katikati ya mapambo mengi ulimwenguni, hiyo ni neema ya ajabu. Unapopata nafasi ya kumthamini Mungu aliyekuumba akakuweka katika nchi hii, oh, katikati ya vitu vingi, hiyo ni neema ya ajabu. Manake nini? Oh, nikakutana na mtu mmoja siku moja, nikaona ameingia kanisani. Ameingia kanisani akawa anatamani, yani tamanio lake awe mtu wa viwango, awe mtu wa tofauti, awe mtu wa kuheshimiwa, awe mtu anayeonekana, anayejulikana. Maana kidogo utashangaa amepita huku, kidogo tu amepita huku, mara anamnong'oneza mwenzake ili wamuone, mara anaenda huku. Kuna wale ambao wanatamani waonekane wanajua Kiingereza, yupo tu na wazee, maana this course, mara kidogo tu my name is, ni mwea, lakini hataki kuongea Kiingereza, yani anatamani aonekane ni mtu fulani, anaruka hatua, anatamani awe mtu wa tofauti, anatamani afike katika viwango fulani, asijue viwango vipo magotini pa Mungu. Yaani unapokuwa chumbani kwako unamwambia Mungu aliye hai, nipo hapa nataka kuinuliwa. Wewe unajua nipo katika hii hatua ndogo, lakini natamani kufika mahali, naomba Mungu nifikishe mahali. Hakuna haja, hakuna haja hata ningeacha mavazi nikavaa mfuko, lakini namwambia Mungu katika hatua nilionayo ninaamini Mungu upo unanipeleka mahali. Mungu anaanza kuhangaika na wewe katika maisha kwanza ya rohoni. Akishakuumba maisha ya rohoni, haya ya mwili hayana shida. Anaweza akupa hata nguo 5,000 ukawa unabadilisha jioni, mchana, zingine unafunga na kamba ili ukishaichoka inavua unasogeza nyingine unaivaa. Oh, anaweza akupa magari haya yamepangana hapa hadi Iringa, unaweza ukapanda Prado hii ukatupa mtoni, ukapanda nyingine ukatupa mtoni, ukapanda nyingine ukatupa mtoni. Maana yake nini? Mungu anatengeneza kwanza roho na nafsi. Ndio maana akaenda kwa Yesu, Yesu akamtuma ili aje kukwambia wewe kweli. Mungu akadanganya akawaambia ya kwamba wanafunzi mnapokosea hapa mmekosea. Oh, mchungaji unapokosea hapa umekosea.
Yes.
Nabii unapokosea hapa umekosea. Mama yangu wewe ni mzazi, unapokosea hapa unakosea.
Amen.
Maana yake nini? Unaharibu hatua zako. Kwa mimi nakufundisha, zingatia hatua zako. Yesu akasema ya kwamba yule mama aliyetoa kidogo akasema yupo katika hatua njema mno, akatoa ile fedha ya mwisho akasema katika hii hatua mimi nimemwona. Mama akaendelea, mama akastawi, mama akaendelea, mama akaendelea. Maana yake nini? Hatua ni ya thamani kuliko ujinga wote unaojua duniani. Thamini hatua. Ukipata neema ya kuthamini hatua, lazima ufike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.